Sasa hivi kuna kocha mzawa huyu Juma Mgunda. Juma Mgunda ni rafiki yangu sana kupita kiasi, ambaye naweza kuita ndugu. Toka tunacheza, nikienda Tanga na kwenda kwao na kwenda kwake, akija Mwanza anakuja kwangu na tunapiga stori. Kwa hiyo kwamba akifungwa au akiharibu, mimi roho inaniuma. Kwa hiyo sio kwamba eti anaishabikia Simba, hapana. Nampenda mtu ambaye tunajaliana naye. Mgunda ni mtu wangu wa karibu karibu sana sana tena.
Na Juma Ramadhani Mgunda katika nafasi yake ya ukocha kwa upande wa Simba Sports Club toka amefika amehudumu kwa mafanikio mpaka hivi sasa, naweza nikasema kwa upande wa kocha mzao. Unamuona katika mbio za ubingwa msimu huu kama akiendelea kubaki katika nafasi hiyo?
Anatakiwa, wanaita kukaza buti au kuvuta socks. Anatakiwa afanye kazi ya ziada, kwa sababu Simba na Yanga wakishatanguliana, sijui itokeeje uje umkute. Ukitaka kumkuta Simba au Yanga, mfunge ndio unaweza kumkuta. Kwa hiyo sasa hivi nadhani kuna pengo ya pointi 6. Sasa huwezi kuombea eti kwamba timu fulani itaifunga Yanga au Simba mimi nimkute, hapana. Wewe cheza mechi zako, shinda. Ile gap iliyobaki kutana naye shinda. Lakini si Yanga kaisha jikaa sehemu nzuri sana, na juzi nimesoma ratiba yake, ana mechi zaidi ya 8 yuko nyumbani. Atatoka mbili tu katika raundi ya pili. Mbili tu anatoka nje. Sasa angalia uwanja wa nyumbani na ugenini ukoje. Ugenini hataki kupoteza pointi kadhaa, hawezi kupoteza zote sita. Hawezi.
Mgunda alikuja na kampeni ya wanazitaka tisa za kanda ya Ziwa, lakini wamezikosa mbili, wamepata moja katika uwanja wa Kaitaba. Umepata nafasi ya kushuhudia mechi nyingi za Simba pamoja na Kagera, hasa akiwa dimba lao la nyumbani. Pengine imekuwa ni moja kati ya mbunge ambazo ni ngumu zaidi kwa Simba kupata matokeo katika uwanja huu.
Hapana, huwa wanacheza vizuri na wanaweza wakashinda. Basi tu imetokea tu matokeo. Ila sasa hivi Kagera wamebadilika tofauti walivyoanza. Nadhani Mecky Maxime vijana wamemkubali. Wamekubali masharti yake, wamekubali mchezo wake. Basi wameingia kwenye mfumo. Sio kwamba eti Simba hawezi kushinda nani pa, hapana. Linatokea tu. Mara nyingi Simba anashinda ndani na nje kwa Kagera. Lakini kwa msimu huu mimi namsifia Mecky Maxime, kajitahidi kuweka vijana wenye ari, wenye kupenda timu ya Kagera, basi ndio maana anacheza kwa hivyo. Kwa sababu tumeangalia juzi rekodi yake katika mechi 5 akapata pointi 11, ni kitu kizuri sana kwa kocha yoyote yule.
Mchezo unaofuata kwa rafiki yako Juma Ramadhani Mgunda ana kibarua tarehe 26 dhidi ya nadhani KMC katika dimba la CCM Kirumba.
Ndio.
Unaona inaweza ikawa ni mchekea kwa upande wa Juma Ramadhani Mgunda?
Hakuna timu mchekea katika ligi, hakuna kabisa. Kama KMC sasa hivi wamebadilika sana. Mechi waliocheza na Simba
Dar es Salaam.
Dar es Salaam, kama walikuwa makini wale vijana walikuwa wanashinda hiyo mechi. Walicheza vizuri na wakatumia nafasi walizozipata. Bahati mbaya tu ikatokea wakasawazishiwa, ndio ikawa hivyo. Hata mechi ya Yanga walicheza vizuri sana na bado vile vile wana mechi nyingi nzuri wanacheza. Sema wakifungwa ni bahati mbaya kwao, lakini kwa sasa hivi na wenyewe wameimarika. Kwanza wana kocha mzuri, alafu nadhani katika timu ambazo wanapata huduma nzuri za wafadhili na yenyewe moja wapo hiyo.
Duru la kwanza walitoa sare dhidi ya Simba bao 2-2 katika dimba la Benjamin Mkapa. Inaweza kama watengenezea wachezaji wa KMC hali ya kujiamini kuingia na matokeo uwanjani.
Hapana, sidhani kama timu ya KMC inaweza kaingia matokeo. Timu ambayo inaweza ikajidanganya kuingia matokeo ni Simba, kwa sababu Simba kumfunga KMC ni kitu cha kawaida, lakini itakuwa story KMC kumfunga nani?
Simba.
Simba. Kwa hiyo sawa, mimi sidhani kama KMC ataingia matokeo. Watakaojidanganya kuingia matokeo ni Simba, kwa sababu wakiangalia rekodi wanaweza kutoka draw mechi ya kwanza, ya mechi ya pili Simba akashinda. Sidhani kama KMC ashaye kumfunga Simba, sijui.
Nasreddine Mohamed bin Nabi, unaweza ukamzungumzia kwa namna gani kocha huyu toka ameanza kukinoa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Nadhani katika makocha bora waliopata Yanga, huyu naye ni mmoja wapo. Katika makocha bora waliopata Yanga, huyu ni mmoja. Kwanza nadhani ni mmoja wa watu wenye msimamo katika kazi yake. Nadhani hana tatizo la viongozi kumuingilia katika upangaji, katika usajili, katika kuwa control wachezaji. Nadhani wamempa uhuru sana. Na nadhani na yeye nidhamu amezingatia kwa wachezaji, ndio maana unaiona Yanga ina mafanikio. Ukidhibiti kocha nidhamu katika kambi au katika timu, umefanikiwa kwa kiasi kubwa sana. Nadhani huyo Nabi amejitahidi kwa hilo.
Na dirisha dogo limefunguliwa toka tarehe 15 Desemba hii na tarehe 15 Januari ndipo litakapofungwa. Kwa upande wa Simba, upande wa Yanga, tukianza na Simba, ni maboresho yapi ambayo wanatakiwa kuyazingatia ili kuimarisha ubora wa kikosi chao katika mashindano haya ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Mapinduzi pamoja na Klabu Bingwa?
Mimi nadhani Simba kilio chao ukiwasikia kwenye vyombo vya habari wanazungumzia forward. Forward ina maana namba 9 au namba 10. Sasa basi waboreshe eneo hilo, lakini ukisoma tena kwenye magazeti unasikia wanamtaka midfielder sio KMC. Ukisoma kwenye magazeti au ukisikia kwenye redio wanataka namba 2 sijui wa Kagera Sugar. Hiyo haitawapeleka popote kwa sababu wao wana mashindano makubwa zaidi ya haya ambao wanacheza sasa hivi. Kombe la Afrika ni kombe kubwa sana ambalo lina faida kwa mchezaji na faida katika vilabu. Mimi nadhani hicho ambacho kinachowasumbua ndio wakitekeleze, kwa sababu wachezaji wa aina hiyo wanao bado ndani humo na hawajatumia. Utawarundika wachezaji midfielder wa 8 na kati nyinyi bado mna midfielder 6 hamjawatumia. Mimi nadhani waende kwenye sehemu ambayo wamejitahidi kuangalia ni forward, na vile vile mimi nadhani wangejitahidi sana wakapata kipa ambaye ni mbadala wa kumchallenge Manula. Manula ni mzuri lakini hana challenge yoyote. Unaona, kwa mfano Yanga na walimpelekea yule Msheri. Msheri sawa ni mzuri lakini hajatoa challenge ya kumtisha huyu Diallo.
Diallo.
Kwa hiyo ina maana moja kwa moja wanatakiwa wapate striker na kipa, lakini sasa kwa Simba sidhani kama wana wazo la kipa. Wanajua tu Manula yupo, Manula yupo, Manula, haiwezekani.
Na kwa upande wa Yanga unaona kuna haja ya kufanya maboresho aina yote?
Wao wanasema wanataka kuboresha, lakini mimi binafsi naona kama vile Yanga wako sawa sawa. Sasa kama wakiboresha ni matakwa ya mwalimu au ya uongozi. Lakini sasa uongozi mara nyingi unaingia kwenye ushindani ambao hawakutarajia. Kwa mfano labda ukisikia tu Simba inamtaka labda, nichukue mfano mimi mwenyewe MZEE Ngassa, inamtaka MZEE Ngassa. Yanga akisikia lazima naye atapanda juu ili amrubuni yule, either amchukue au asiende pale ili wakose wote. Lakini nadhani kikosi cha Yanga sasa hivi mapengo ni machache na kuja kuyagundua uwe ni mwanamchezo haswa.
Striker wa Vipers ambaye aliimbwa sana kwenye dirisha kubwa akihusianishwa na klabu ya Simba Sports Club, namzungumzia Cesar Robin Manzoki.
Ndio.
Unaona kama Simba akipata nafasi ya kumleta katika kikosi chao inaweza ikawa na faida?
Mimi Manzoki sijawahi kumuona anacheza. Ni sifa tu kwamba ni mchezaji mzuri. Sasa kama wenyewe wameona ni mchezaji mzuri, basi wajitahidi kwa hali na mali wampate, na wasipompata itakuwa pengo kubwa sana kwao na kwa washabiki wao, kwa sababu washabiki wao tayari wameshaanza kuimba nyimbo Manzoki Manzoki. Sasa inashindikana kuja, mtawaambia nini? Alafu mnaenda kuchukua labda namba 9 alikuwa Galipuli si miaka ya nyuma, karudi kafunga magoli mawili matatu, ndio mnaenda kumchukua tena baadaye ya Manzoki. Hawataeleweka hata kwa wanachama wao. Kama ni mzuri, mimi sijawahi kumuona. Hata kama nikimuona namuona kipindi kifupi sana, kwa sababu TV zile za kwao ni tofauti na huku kwetu. Kumuona ni mara chache.
Rai yako kwa wanamichezo wapenda soka?
Mimi nadhani wanamichezo wengi tuwasupport tu hawa wachezaji ambao wengi ni vijana wetu, tuwasupport tu. Utakuta mtu anaweza katukana matusi ambayo unashindwa la kuamua, huyu kweli kwa imetoka kwenye kinywa cha huyu cha huyu baba, anaweza kuwa baba au mlezi tu wa wachezaji. Unajua mpira ni kitu kigumu sana kucheza, lakini watu wanaona rahisi kwa sababu wanaangalia kwenye TV. Mimi nadhani tu matusi yale ya hadharani au ya nguoni kwa michezo sio mazuri, sio mazuri kabisa.
Mzee wangu, shukran sana, na Wanayoma tunafurahi kuzungumza na wewe.
Nashukuru sana, karibuni tena.
Shukran sana.
Asante.